Ewana, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Disemba tarehe 25, 2022. Karibu leo kupitia habari kubwa za magazeti, na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Mzizi Madabi we pita huku. Ewana, tunamwaga mboga I say. Hao huyu ni Hansi, Engineer Hansi pamoja na Feitoto. Engineer Hansi asema tunamwaga mboga. Ewana, Ten Hag hataki visingizio. Du Inonga anaenda. Mabosi Simba watafuatana, Saido yupo site. Ewana, kama kawaida gazeti lingine, gazeti la habari michezo ambayo usajili wa Feitoto ni vuta ni kuvute, Yanga Azam FC vita ya kileleni. Gazeti la Mwanahabari michezo inasema Saido Ntibazonkiza ajiunga rasmi na Simba, Faisali ahusishwa kutimkia viunga vya Chamazi. Namungo ya ichapa Ruvu 1-0. Gazeti la michezo Nipashe nasema Feitoto achafua hewa Yanga Azam. Saido aongeza makali Simba. Gazeti la Wamachinga Sports nasema Faisali awa gumzo mtandaoni. Baswita apiga bao pekee Namungo ya ichapa Ruvu 1-0. Ihefu waamka waifumua Mtibwa Sugar 3-1. Gazeti la Zanzibar Leo linasema polisi mjini akamata watuhumiwa 2912. Gazeti lingine, gazeti la michezo ambalo linasema Tabia apokea zawadi za Mapinduzi Cup netball. Wana Simba yatangaza kumsajili Ntibazonkiza. Na gazeti la Machinga zinasema Majaliwa awafunda mawaziri wa sekta. Machinga Kariakoo wasema kupanda bei kwa bidhaa kumekimbiza wateja msimu huu. Gazeti la Mwananchi nasema maaskofu washusha nondo 12 za moto. Maajabu kijiji chenye viboko wenye ualbino. Na Feitoto Yanga na heshima kwa wazawa. Ya gazeti la Jamvi la Habari ambao sema maagizo mazito. Hapa kuna picha za Samia na maelezo baadhi. Gazeti la Mwanahabari ambao sema Majaliwa awawashia moto viongozi swala la rushwa. Wana CCM Mbeya waonywa kuhusu majungu kwa spika. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo ambao nasema Samia asisitiza kufuata sheria, Tanzania ya paki mataifa vita dhidi ya rushwa. Na gazeti la Mzalendo nasema rekodi za mbeba Dr. Rais Samia. Gazeti la Nipashe ambao nasema waraka wa maaskofu waibua mambo nyeti, mfanyabiashara ajenga hoteli ya kulaza mbwa tu. Ya haya ni magazeti ya leo ikiwa ni Disemba 25 siku ya Christmas. Sina la ziada na kutakia Christmas njema kwa siku ya leo. Uwe mwenye furaha na amani siku zote. Asante.